Tunarudi tena mahakamani. Mheshimiwa Lissu anaendelea na cross examination kali dhidi ya shahidi wa Jamhuri ACP Amini Mahamba. Leo anazingatia kifungu cha sheria kuhusu uhaini, maana ya neno serikali, tume ya uchaguzi na maelezo ya Inspector Andrew Chulu kuhusu memory card na Jambo TV. Kuna ucheshi mwingi. Lissu anaendelea kumfanyia cross examination shahidi huyu, ambapo anaanza: hayo maneno ya kuvuruga uchaguzi yapo kwenye hicho kifungu? ACP Amini Mahamba anasema yapo. Mheshimiwa Lissu akasema tusomee. Mahamba anasoma hicho kifungu. Lissu anasema ulichosoma kimeongelea uchaguzi? Mahamba anasema ndiyo yapo. Lissu anasema una akili timamu? Mahamba anasema ndiyo. Mheshimiwa Lissu anasikitika. Anamuuliza tena, ni kweli iko kifungu kinaongelea mtu anayetishia serikali, bunge au mahakama? Ni kweli au si kweli? Mahamba anasema ni kweli, na akatishia bunge au mahakama na kumalizia kosa lake kwa kuchapisha ndio amefanya uhaini. Amini akasema ndiyo, ni kweli. Lissu akasema mimi nilitishia serikali, bunge na mahakama. Mahamba akasema ulitishia serikali. Nilitishia bunge? Hapana. Nilitishia mahakama? Hapana. Lissu anamshinikiza shahidi kusoma kifungu mwenyewe. Anafichua kuwa Lissu hakutishia bunge wala mahakama, sehemu muhimu ya kosa la uhaini. Lissu anaendelea, ulisoma shtaka nililoshtakiwa nalo hapa mahakamani? Mahamba akasema ndiyo, nililisoma. Lissu akasema hebu lisome tena. Lissu akasema hayo ndo maneno uliyoyapelekeza? Hayo ndo maneno uliyoyapeleleza? Mahamba akasema kweli, hayo ndiyo niliyoyapeleleza. Lissu akasema unajua maana ya neno serikali? Mahamba akasema nafahamu. Serikali maana yake ni nini? Ni mamlaka inayoongoza nchi. Watu wakacheka kidogo kwa chini chini. Afande anasema serikali ni bunge, mahakama na muhimili tendaji. Lissu akasema hiyo ni kwa mujibu wa nini? Mahamba akasema kwa mujibu wa katiba yetu. Lissu akasema naomba asome ati 151D. ACP Mahamba akasema serikali maana yake ni pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano, serikali ya Zanzibar, halmashauri au mtu anayetekeleza madaraka au mamlaka yoyote kwa niaba ya serikali. Lissu akamuuliza, kwenye maelezo yangu nimetaja halmashauri ya jiji la Dar, nimetaja jina la makamu wa rais Samia, nimetaja jina la waziri mkuu Majaliwa, au nimetaja mwenyekiti wa mtaa wa Mwakasusa? Hapa watu wote wakacheka kwa sababu Mwakasusa ni kule Mbeya. Amini Mahamba akasema hujataja hayo majina. Lissu anatumia katiba ati namba 151 kuonyesha maana halisi ya serikali. Anafichua kuwa maelezo yake hayakutaja majina maalum ya viongozi au halmashauri. Lissu anaendelea, ieleze mahakama nani anasimamia uchaguzi? Mahamba akasema INEC. Lissu akasema kwenye maelezo yangu nilitaja tume na viongozi wake ama mwenyekiti au makamishna. Mahamba akasema sina uhakika. Lissu akasema je, katika waliopeleleza yupo ASI Inspector Andrew Chulu na ndiye alichukua memory card kutoka kwa P1 na P2 kuleta Dar? Amini akasema sahihi, ni yeye. Lissu akasema ulisoma maelezo ya Inspector Chulu? Amini akasema ndiyo, niliyasoma. Lissu akasema ni kweli au si kweli kwenye maelezo ya Chulu kuna maelezo yafuatayo. Shahidi huyo pia alinieleza alikuwa miongoni mwa mashahidi waliokuwepo kwenye mkutano akitokea Jambo TV na kuirusha mubashara kupitia akaunti ya YouTube ya Jambo TV na Instagram ya Jambo TV. Amini Mahamba akasema ni kweli. Lissu akaendelea, na unasema umesoma maelezo ya P kweli au ni kweli au si kweli? Amini Mahamba akasema ni kweli. Lissu akasema narudia tena maelezo ya P kuwa Jambo TV walirusha maelezo ya Lissu live na walirusha kwenye mtandao wao wa YouTube. Hayo maelezo umeyasoma? Mahamba akasema nimeyasoma. Lissu anarudia tena swala la nani alirusha video. Shahidi anakubali maelezo ya Chulu na P1 kuwa yanathibitisha kuwa Jambo TV ndiyo ilirusha live. Lissu akaendelea, mnanitesea nini mimi wakati mna ushahidi waliofanya makosa na kurusha hivi vitu mtandaoni? Mahamba akasema jukumu langu ni kupeleleza shtaka. Lissu akasema mnanitesea nini kama waliofanya kosa la kuirusha hiyo video mnao? Lissu baada ya kuuliza hilo swali, Mahamba akajibu hauteswi.
Lissu akamaliza kwa kuuliza swali la msingi, kwa nini anateswa wakati kuna ushahidi wake wa wale waliorusha video? Kwa nini yeye ndo amekamatwa na mpaka sasa hivi yuko gerezani wakati yeye hakurusha hiyo video? Shahidi anajibu kwa kusema hauteswi. Lissu anaendelea kuchambua kifungu cha sheria, maana ya serikali kwa mujibu wa katiba, maelezo ya Inspekta Chulu, anatumia ucheshi kama Mwakasusa na maswali ya moja kwa moja. Udhaifu wa shahidi ni kwenye mambo manne. Anakubali Lissu hakutishia bunge wala mahakama, anasema sina uhakika kuhusu tume ya uchaguzi, anakubali maelezo ya Chulu na P1 yanayopingana na kauli yake ya awali, na anajibu hauteswi, jibu ambalo linaweza kuonekana dhaifu. Masuala muhimu yapo. Kuna tafsiri ya kifungu cha uhaini, kuna maana halisi ya serikali article namba 151, nani alirusha video ambapo kati ya Jambo TV au Lissu, na swala la msingi, MNANITESEA NINI? Dodoso hili linaimarisha hoja kwamba shitaka la uhaini lina shaka, hasa kwa kuwa Lissu hakutishia bunge wala mahakama na video ilirushwa na Jambo TV. Sehemu hii inaonyesha Lissu akiwa makini sana na sheria na maelezo ya mashahidi wengine. Shahidi anaonekana akishindwa kujibu baadhi ya maswali magumu na mahakama inacheka mara kadhaa. Kesi inaendelea kuwa na mvutano mkubwa sana.